Familia zaidi ya 800 zimeachwa bila makao baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha mafuriko maeneo mengi katika kaunti ya Marsabit. Na kama anavyotuarifu Helen Aura, sio Marsabit tu, hatimaye baada ya misimu kadhaa bila mvua, maeneo kadhaa kaskazini mwa nchi sasa mvua kubwa imenyesha na kusababisha mafuriko.
Hali si hali. Masomo yamekatizwa katika shule hii ya Walda iliyoko katika kaunti ya Marsabit baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha mafuriko ya ghafla katika eneo hili.
Tukaona maji saa 10 hivi. Watoto hiyo wakati ilikuwa kwa shule, nikakimbia hapa kwa shule nikatorosha watoto. Sasa baadaye maji ikajaa shule mzima, mafensi yote ilienda, ilijaa ofisi yote, ofisi mavitabu yote, macertificate ya watoto yote ikaharibika, mavitabu yote zimeharibika mpaka saa hii class maji zimejaa. Leo watoto wajapata hata masomo.
Kwa familia zaidi ya 800 zilizoachwa bila makao sasa zinasalia kuanza shughuli za kutafuta makao mapya, kwani wameachwa nje kwa baridi.
So far, we have 821 families who are displaced by floods in Marsabit County. Starting from, we have in Kolongosi, we have Dambala Fachana, we have Anona, we have Holda, we have Godkorma, we have Malkamura, we have Bori, Godoman, and Nana, which is largely so much affected. Families wengi sana have been displaced, and the situation is dire.
Ingawa ni baraka kubwa ya mvua iliyokuwa inasubiriwa kwa zaidi ya msimu 6, swala lililosababisha ukame mkubwa ukanda huu. Hata hivyo, biashara na usafiri zimekatizwa baada ya barabara ya kuingia katika vijiji hivi kufungika. Kadhalika, wafugaji wanakadiria hasara kubwa kutokana na mvua hii ya mafuriko. Kwingineko, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Tana River, eneo la Boka, baada ya gari hili lililokuwa likisafirisha abiria kusombwa na maji, tukio ambalo limewavutia wachunguzi. Usafiri pia ulikatizwa katika barabara ya Garissa Modogashe baada ya barabara kukatika na kusababisha lori hii kukwama, huku usafiri pia ukikatizwa. Helen Aura, NTV.